Jumla ya walimu 60 wa shule za sekondari ya juu wamepokea mafunzo ya utekelezaji wa mfumo wa elimu CBE katika kaunti ya Kwale. Hata hivyo, walimu hao wamelalamikia changamoto zinazoathiri mfumo wa CBE kama anavyoeleza mwanahabari wetu wa Kwale, Brivian Simiyu.
Ni katika mafunzo haya ya siku 4 yaliyofanyika kwenye shule ya upili ya wasichana ya Matuga ambapo suala la uhaba wa walimu lilijitokeza wazi.
Kuna hii STEM iko na tracks tatu, kuna pure sciences, kuna applied science na pia kuna technical. Sasa hapo kwa technical kidogo kuna changamoto ya walimu.
But of course the issue of the human capital, the teachers to handle a certain subject is actually really worrying. There are students who have decided to opt doing aviation in our schools, woodwork, electricity and all that. How I wish that at least we can be able to get these teachers as fast as possible so that at least we don't just rely on the retooling.
Aidha, uhaba wa vitabu umetajwa kuathiri walimu hawa kwani wanapata shida ya kufunza wanafunzi wa gredi ya 10.
Kuna challenge ya textbooks. We still have inadequate textbooks, but we have information that KICD, which is supposed to be supplying these textbooks, will be able to bring the same in phase 2. We have phase 2.
Shirika la Center for Mathematics, Science and Technology Education in Africa CEMASTEA sasa linalenga kuboresha mfumo wa CBE kwa kutoa mafunzo ya walimu hawa.
Na ndiposa kama serikali imeipatia CEMASTEA wajibu wa moja kufanya capacity building ya walimu katika STEM. Nambari mbili pia ni kufanya ile innovation and improvisation ya teaching resources.
Tunaomba kwamba CEMASTEA na stakeholders wengine waendelee ku support ili walimu wengi waweze kupata mafundisho haya, kwa sababu wakipata mafundisho haya wanapata mbinu za kufundishia.
Mafunzo haya yanatarajiwa kufanyika katika kaunti 39 kote nchini. Nikiripotia TV47, mimi ni Brivian Simiyu.